Amu TV, the stories behind the scenes.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kijana nataka kula, nataka kunywa. Ikiwa nyumbani anapoishi hatoshelezi, hapati cha kumtosha, hapati chakula ambacho yeye ahitajia kula, watarajia kijana ufanye kitu gani?
Tunga kikuba kuwapa wana akiba, kiwe samadi ya huba iwapo watatumia.
Mahmud Ahmed Abdul Kadir anayejulikana kama Ustadh Mau ni mshairi na imamu maarufu kutoka kisiwa cha Lamu, Kenya.
Maktaba ya kidijitali ya Ustadh Mau ni mradi unaosimamishwa na mpango wa nyaraka za kisasa zilizo hatarini, MEAP. Maktaba ya UCLA, ambapo ufadhili unatoka Arcadia, shirika la sadaka lililoanzishwa na Lisbeth Rosing na Peter Baldwin. Mpango huu wa kidijitali wa nyaraka za kisasa zilizo hatarini utazidisha hifadhi ya urithi wa kiutamaduni na ufikiaji wazi kwa kitovu muhimu cha Kiislamu cha historia za kitaalamu za Kiswahili na utungaji wa mashairi.
Mahmud Ahmed Abdul Kadir anayejulikana na jamii kwa jina lake maarufu Ustadh Mau ni mshairi maarufu na imamu kutoka kisiwa cha Lamu, Kenya. Maktaba yake ya kibinafsi ina mashairi ya Kiswahili kwa hati za Kiarabu, yani Ajami, vijitabu vilivyokuwa huchapishwa na kutolewa bure vikiwemo kumbukumbu mbalimbali kutoka Uarabuni na Uhindi. Zaidi ya hati za miswada iliyochapishwa, maktaba yake ina kanda, kaseti za kusajiliwa na za hotuba zake za Ijumaa zilizotolewa ya mwaka 1986 kutoka msikiti wa kwanza ambao bado upo Lamu, msikiti wa Pwani. Mashairi na hotuba za Ustadh Mau zinahusu jamii, umuhimu wa elimu, huruma, wajibu wa kijamii, uwajibikaji, turathi, lugha na utamaduni, mila na desturi, lakini vile vile zinazungumzia maisha yake na maombi yake au watu wengine wanaomuuliza awatungie kwao wakati wa harusi au maombolezi. Kumbukumbu zake kwa mfano zinaonyesha hamu yake ya ujuzi na bidii yake ya kijamii.
Kiasi kikubwa cha dharura katika mradi huo wa kidijitali na kuhifadhi kinatokana na hali za kijamii na kimazingira ambazo zinatisha maktaba ya Ustadh Mau. Zaidi ya kwamba kisiwa hakina nyenzo za kutosha za kuhifadhi miswada, vijidudu na wa vitabu wanaojulikana pia kwa jina la nchwa au kwa Kiamu ntwa wameshaharibu tungo zake. Ndiyo sababu kwamba dawa kwa vitabu vyake wala pazia zinazokinga matini dhidi ya jua hazifai tena kulinda matini. Ikiwa kazi ya kuweka kidijitali haifanyi sasa, itachelewa mno.
Mpaka sasa hotuba, tungo na historia ya Ustadh Mau zinasikilizwa na zinajulikana na wenyeji wa Kiislamu tu. Katika majadiliano ya kisasa ya kuondoa ukoloni kutoka mfumo wa elimu na kumbukumbu za kale, ufikiaji wa kidijitali wa msomaji wa maktaba ya Ustadh Mau atakuwa na matokeo yatakayobadilisha ufahamu wa elimu na utamaduni wa Uislamu barani na visiwani Afrika.
Jina langu ni Anna Chiara Raya, ingawa hapa najulikana pia kwa jina la Binti Yusuf, na nilikuwa na fursa ya kuingia maktabani kwa Ustadh Mau wakati wa utafiti wa tasnifu yangu mwaka 2014. Tena nilirudi mara nyingine mwaka 2018. Wakati tulipokaa kusoma kwake, niligundua kwamba watu huja kila siku kwake na wanauliza maswali, mashairi na msaada. Ustadh Mau anajitahidi kutimiza maombi yao kwa njia ya vitabu ambavyo yeye anatoa mara nyingi kwa bure kama zawadi, au anatumia mashairi yake na anawapa maoni yake.
Polepole nilifahamu umuhimu wa maktaba ya Ustadh Mau kama tuseme maktaba isiyopumzika na umuhimu wake kujenga vitendo vya kijamii na kiutaalamu kisiwa cha Lamu. Bismillah Rahman Rahim. Ustadh, asante kwa kutukaribisha hapa. Naomba tafadhali utuelezee historia ya mahali hapa. Ulirithi sehemu hii au ulijenga wewe mwenyewe?
Shukran. Na hii sehemu ilikuwa ni nyumba mbili pamoja. Upande mmoja alinunua babu yangu, upande ule wa kule kidogo tu, na upande huu wa pili nilinunua mimi kwa ule aliokuwa mwenyewe hapa, ili kupanua maktaba yangu. Maktaba ilikuwa kwa kule mahali padogo sana, sasa vitabu vilikuwa vingi, ikabidi ninunue hii sehemu. Nikanunua kama miaka 20 iliyopita, lakini babu yangu alinunua sehemu ile 1921.
Shukran. Tunaangalia idadi ya vitabu, mashairi na kaseti na mengineyo ambayo yako hapa inazidi 1000 takriban. Umehifadhi vitabu vya kila aina, kuanzia vitabu vya dini kwa lugha ya Kiarabu mpaka vitabu vya psikolojia kwa Kizungu, hadi tafsiri ya kazi maalum kama kwa mfano George Orwell Shamba la Wanyama, William Shakespeare, Julius Caesar. Umuhimu wa kuhifadhi miswada hii yote, je, ni upi? Kwa nini ulikuwa na kiu ya kujua, kusoma na vile vile kukusanya na kuhifadhi karatasi hizo zote?
Kwa hiyo swali zuri. Umuhimu wa kuhifadhi hizi vitu ni kwamba mimi nimezipata ama nimezitengeneza, napenda zibakie kwa watu wengine. Na chanzo cha mimi kuwa na mahaba ya kupenda kusoma na kukusanya vitabu, fadhila kubwa inarudi kwa mwalimu wangu anaitwa Ustadh Said Hassan Badawi. Huyu ndio mwalimu wangu. Walimu wangu ni wengi, lakini huyu ndio alikuwa na athari kubwa kwangu. Alikuwa yeye ana maktaba yake mahali kule Langoni ikiitwa Baitu Thaqafa, House of Culture, kitu namna hiyo. Kwa kuna vitabu si zingi, lakini zilikuwa ziko, na sisi tulikuwa tukienda kila Ijumaa jioni kufanya darsa. Sasa mimi nilikuwa nikiona zile nikisoma soma, na alikuwa na mahali pangine pakiitwa Maawa, nyumba yake anaokaa, pia kulikuwa kuna vitabu. Ile ilinitia mahaba sana kupenda vitabu, na mimi nimeinukia nikipenda vitabu. Kiinukia kwa umri wangu labda miaka 14, nimeanza kukusanya kusanya vitabu kwa njia mbalimbali za kununua, za kuomba na kadhalika.
Watu wengine wanaweza kuja hapa kusoma, Ustadh, au kwa mfano kufaidika na vitabu hizi zote.
Bila shaka kuja kusoma, namkaribisha kila mtu anayetaka kusoma, ingawa wanaokuja hapa zaidi ni wanafunzi wa madrasa, wakati haswa ikikaribia mitihani yao, lakini mtu yote anaweza kuja kusoma. Shida ninayopata ni watu wanataka kuwazima vitabu. Kuwazima mara nyingi huwa ni hatari, kwa sababu wengi wao hawarudishi. Wakiazima anasahau, sasa kitabu kinapotea. Lakini kuja kusoma ni furaha kwangu, waje kusoma. Na kuna watu aina mbili hapa. Kuna watu huja kusoma, mimi huwasomesha wao masomo tofauti tofauti, na wako watu huja kusoma wenyewe, wakachukua kitabu wakasoma, wakiwa na maswali wakauliza namna hiyo.
Kitabu kipi kinatokea mbali zaidi kuliko vitabu vyote hapa, Ustadh?
Tuseme mbali zaidi kwa masafa yaweza kuwa ni kutoka Amerika. Kuna vitabu zingi ambazo kuanzia mwaka 2012 nimekuwa nikizinunua kutoka Amerika. Na nilipata usaidizi wa mwanamke mmoja ambaye yeye kazi yake hasa ni mambo ya maktaba, na anajua sana mambo ya vitabu, wapi hupatikana rahisi nini. Sasa mimi baada ya kujua na yeye huyu kule Amerika, nilikuwa nikimpelekea pesa kila nikipata pesa kama dola 100 nikimpelekea, nikimwambia nataka topic hizi, sina majina ya vitabu, matopic hizi. Sasa yeye alikuwa akitegua zile vitabu ambazo zitalingana na topic ambayo mimi naitaka, ile mada ambayo nataka. Basi yeye ameniletea vitabu zingi za Kiingereza na za Kiswahili baadhi kutoka Amerika. Zingine nimezipata kutoka nchi za Kiarabuni kama Qatar, Nimepata kutoka Kuwait, kutoka Saudia, lakini hizi zingi zilikuwa ni zitabu za dini, sababu ni zitabu za kutolewa bure, na bure mara nyingi zile ambazo wao wenyewe wataka kukupa. Lakini nimenunua zitabu zingi kutoka Masri, zingi sana nimenunua kutoka Masri za mada mbalimbali zile ambazo mimi napenda.
Nyumba gani ya kuchapisha kutoka Masri?
Nyumba tofauti tofauti, maana yake nilikuwa nikimwagiza mtu mimi. Kuna mwanafunzi alikisoma kule Azhar. Sasa nikimpekea orodha, nikimpekea na pesa, yeye akinunua akituma.
Tunaangalia maktabani kwako msemo huu, loose lips sink ships. Je, maana yake nini msemo huu kwako?
Loose lips sink ship. Hapa kama unavyofahamu ni maktaba, ni mahali pa kusoma. Sasa ikiwa kila wanaokuja wanakuja kuzungumza, itakuwa hakuna umakinifu wa watu kusoma. Sasa nikawaambia wajaribu kunyamaza, badala ya kuambia silence please, nikawaambia hiyo loose lips sink ships. Nikiwa kija hapa waje kwa shughuli ya kusoma tu, sio kuweka hadithi na ngano
Pia tunaona picha Al-Quds ya hapa.
na
Umewahi kusafiri pale na ina maana gani kwako misikiti pale?
Al-Quds sijawahi kwenda, ingawa ni jambo moja ambalo nalitamani, naomba nisife kabla nisienda hapo, kwa sababu huu msikiti umetajia kwenye Qur'ani, Mungu alivyosema subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Nimeweka hapa kuikumbusha mimi mwenyewe kwamba ni wajibu wangu kuwaelimisha watoto kuhusu umuhimu wa huu msikiti na tarikhi yake, na wajibu wetu sisi kama Waislamu ni gani kwa msikiti huu.
Asili ya neno maktaba kutoka Kiarabu ni mahali pa kuandika na kusoma au kuuza vitabu. Naomba tafadhali Ustadh, namna na tabia zako ya kusoma na kuandika na kutunga mashairi.
Ni kweli maktaba ni neno asili yake la Kiarabu kutokana na neno kataba. Kataba ni ameandika. Ukiona maktab ni kama dawati au ofisi inaitwa maktab, lakini maktaba aidha ni bookshop ama ni library. Mimi hapa kiwa hakuna mtu mwingine, niko peke yangu, sina kazi ya kuandika, basi huwa nikisoma, sina wakati maalum. Yani nikiweko hapa mimi mambo yangu mawili, ima niandike ama nisome, au awe ameingia mtu yabidi nizungumze naye, lakini sina shughuli nyingine hapa.
Na unaandika kwa herufi gani usiku?
Mimi napenda kuandika kwa kutumia harufi za Qur'an, yani harufu za Kiarabu, lugha ya Kiswahili, lakini harufu za Kiarabu, kwa sababu kwanza kwangu mimi ni upesi kuandika kwa harufu za Kiarabu. Pili ni kama kuhifadhi ule utamaduni wa kutumia harufu hizi kuandikia Kiswahili.
Tumepitia pia barua moja iliyonivutia sana Ustadh. Ni barua ile iliandikwa nawe kwa Kizungu mwaka 2001. Uliwaandika watu wa UNICEF. Hebu tafadhali utusimulie lengo la barua ile.
Sawa sawa. Mimi wakati huo, mwaka huo 2001, nilitunga utendi mrefu kwa jina waitwa Haki za Watoto. Nilikuwa ninampata mtoto wa kiume kimuita Abud, ambaye ni jina la babake mamangu, nikamuita Abudi. Nikasema ubeti mmoja kwamba nimeandika kusudi utendi uwe zawadi kwa babu yangu Abudi, mama alionizalia. Abudi changu kipendi na kutunuku utendi, wala hili mimi sandi, baba amenitangulia. Hasa nilitaka ule utendi uenee, na sikuwa na uwezo mimi wa kueneza, na mimi naamini kueneza kitu kwa wakati hunu ni bora kwa sauti kuliko kwa maandishi, kwa sababu ukikitia kitu kwenye sauti wanaosikiza kwa wakati mmoja ni watu wengi, lakini kama ni kutegemea kusoma kitabu kimoja atasoma mtu mmoja, lakini CD moja mathalan ama kitu kingine ambacho ni cha sauti kwa wakati mmoja watu wengi waweza kusikiza. Lakini kwa bahati sikupata jibu kutoka kwa UNICEF, na nilikuwa nataka sana wao watukue lile, wakubali kueneza kwa maslahi ya watoto pia na kufikisha ule ujumbe wao kwa jamii. Ingawa mimi nimesikitika kwa UNICEF hawakunijibu, lakini nimepata wasaa kiasi fulani kwa kuwa nina marafiki zangu kutoka Ujerumani wa chuo kikuu cha Bayreuth. Wao wamefanya juhudi utafsiri utendi huu wa haki za watoto kwa Kiingereza na mashairi mengine Na ninatumai karibuni kutatoka diwani yetu kwa lugha mbili, ya Kiingereza na Kiswahili pamoja. Itakuwa nimepata ngapi kupumzika roho yangu.
Tangu tunajuana nimegundua kwamba unajitahidi kila siku kuwapa watu wasia na mielekezo kwa njia ya vyombo mbalimbali. Je, unafikiri njia gani inawafikia watu bora? Kwa mfano mashairi, hutuba au ushairi kwa njia ya simu tu?
Ushauri kwa kiasi. Ni kweli hujaribu kila namna na kila ndia ina uzuri wake. Kwa mfano khutba ya Juma ina uzuri wake kwa sababu pale watu kuja msikitini lazima wasikize na wanakuwa wajua kwamba huu ni ujumbe wa kidini, na wewe unatilia nguvu maneno yako kwa Qur'ani ama kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale maelezo yana uzito zaidi na watu wanayapokea kwa uzito zaidi. Mashairi pia nayo yana upande wake.
Ndimi nyingine wenyewe washikemene ili zisikosekane kwa shime za
Mashairi ni fani ambayo inazungumza na moyo. Pengine khutba yaweza kwamba huzungumza na akili zaidi, lakini mashairi ni kitu ambacho huzungumza na moyo, na ndio fani ya zamani zaidi.
kutumia kwa kuandika na kunena kadhalika, nisiye kuna.
Kabla watu hawajua kuhutubu walikuwa wakijua mashairi, na bado yana athari katika maisha yetu. Na kadhalika sasa yao kuna mambo ya kisasa, teknolojia ya kisasa, mambo yamekuwa rahisi zaidi. Unaweza kutoa MP3, unaweza kutoa kingine katika kutumia teknolojia ya kisasa na mambo yanakuwa bora. Pia mimi nashukuru Lamu Youth Alliance wameasisi Radio Lamu, ambao mimi wamenipa nafasi kubwa kadri ninavyopenda mwenyewe kuwasilisha nasaha zangu na wadhi na yote yale ninayotaka kuzungumzia umma kupitia Radio Lamu na bila malipo yoyote.
Leo ni kiasi cha maswali fasalu ahla dhikri, na tumepokea maswali kadhaa ambayo mengi katika hayo
Mungu awajaze khair. Na mmoja katika wanaoshughulika na hii radio kwa kujitolea ni Fahimu Abdalla.
Umeandika katika muhtasari ya wasifu wako kwamba unapenda kusafiri kwa kusoma. Sasa, ilikuwa wapi kwamba umejifunza mengi na wapi bado unatarajia kwenda kusoma ukijaliwa?
Kweli mimi napenda kusafiri, na katika kusafiri kuna kusoma kwa aina yake, badala ya kusoma kwa kitabu kwa nini, lakini unasoma kwa kuwaona watu. Kitu kikubwa nilichokipata katika faida za kusafiri ni kwamba nimeweza kujua watu wa nchi za magharibi maisha yao wanaishi sampuli gani. Yaani watu wengi huku kwetu watamani wende waishi magharibi, ughaibuni huko, lakini ukiona ile maisha yao utaona sisi hali yetu huku pamoja na umaskini wetu ni hali mzuri kuliko walionayo wao. Ni watu wa kwenda mbio tu saa zote, hawana makini, hawana utulivu. Mnaweza kwamba watu uketi nyumba moja na hamjuani. Mimi mara ya kwanza nilikwenda Ujerumani, niliketi nyumba na Wajerumani nyumba moja, wao yu mimi chini, sikuwaona sura zao mpaka siku ile ya mwisho walikuwa mimi kusafiri, ikatokea wao wakashuka na mimi nikawa niko mlangoni natoka. Ni hii hali ambayo inaonyesha ule uhusiano wa kibinadamu upande ule ni dhaifu. Kwa hiyo safari hii ya kwenda Ujerumani mara kadhaa, Italy pia nimekwenda mara moja, imenisaidia kuweza kuona uzuri wao upande wa binadamu, ni watu wazuri, na huwezi kuamua kwamba wote ni sampuli moja. Kama mahali popote kuna watu wema na kuna watu ambao si wema. Nimekutana mimi, nimeeleza safari yangu haya na mambo niliyoyapata katika Ujerumani katika shairi langu refu kidogo linalosema Ziara ya Ujerumani. Wote wale niliokuwa nao karibu na kufanya nao kazi, alhamdulillah, Mungu awajazie kheri, wamenisaidia sana na wamenifurahisha mno pia.
Je, unafikiri kwamba kuhifadhi vitabu ni aina ya turathi? Na kama ndivyo, unamshukuru nani kwa utajiri huu katika maktaba hii?
Mimi naamini hivyo, kuhifadhi vitabu ni aina ya turathi, ni aina moja katika turathi zetu, kwa sababu katika vitabu pia ziko zetu zilizoandikwa na wenyeji, miswada ya mashairi na mambo mengine mengine, japokuwa ni kidogo. Na fadhila kubwa ya hili namrudia ule mwalimu wangu ambao aliniathiri sana mimi katika udogo wangu, Ustadh Said Hassan Badawi, akanifanya niweze kupenda vitabu na kuila. Pili ni wale watu ambao walikuwa wakinisaidia kukusanya zile vitabu, hata japokuwa wengine na wakilipa pesa mimi kununua, lakini ule msaada wao kushughulika, kuzinunua, kuzileta, kama ule bibi kutoka Amerika, wanafunzi wengine kutoka hapa walikuwa kwa Masri, Nikiwatumia pesa na wao wakinitumia zitabu zile nitakazo mimi. Maana zitabu za kusaidiwa tu hupati unazotaka wewe, utapata zile watakazo wale kukupa. Na mimi wanahitaji zitabu zingine ambazo si za bure, lazima ninunue. Kwa hivyo zingi zangu zingi hapa ni za kununua. Nyuma ilikuwa zingi nikipata bure, baadhi nimezipata kutoka wizara, zingine nimezipata kutoka kwa watu binafsi kama Sheikh Yusuf Al-Qaradawi niliwahi kumwandikia, Mungu amjaze kheri, kaniletea kitabu chaitwa An-Nas wal Haq. Kuna Doktora binti Shati, yani Aisha Abdurrahman binti Shati, nilimwandikia akaniletea kitabu chaitwa Amina Umu Nabi na namna hiyo.
Kuna mpango upi kwa mustakabali wa maktaba yako? Una nia iwe maktaba jengo lenyewe liwe bora zaidi, yaani za kisasa? Hebu tuambie.
Bila shaka hiyo ndio moja katika ndoto zangu, na mimi naomba nisife mpaka nione ndoto hiyo imetimia. Na ni ndoto yangu hii maktaba yuko mahala pazuri kama inavyostahiki maktaba kuwa. Pia kuwe kuna zifaya za kisasa ambazo zitasahilisha watu kufaidika na hii maktaba na zombo zitakazokupatikana inshallah. Kwa Mungu hakuna kubwa, hiyo ndoto yaweza ikatimia. Kwa mfano huu fadhila ambao tutaupata au tumeupata na kuhifadhi nyaraka, sikutarajia kama siku moja nitaupata, lakini alhamdulillah imepatikana. Na mangine pia naamini kwamba yaweza wakatokea watu wema wapendao mambo mazuri kufanya, wakatusaidia tukafanya. Ndoto yangu ni hiyo, na mimi katika wasia wangu ni kwamba maktaba hii ni yangu mimi kwa sasa, lakini nitakapokufa itakuwa ni maktaba kama kwenye family yangu bado wako watu wahitaji kutumia maktaba, itakuwa ni wakfu wa familia yangu. Ikiwa katika familia yangu hakuna watu wanahitajia maktaba, pengine hawakushughulika na kusoma na nini, basi itakuwa ni maktaba ya umma.
Umetaja mpango na umetaja mradi. Sasa je, unafikiria kwamba watu watafaidika namna gani kwa upatikanaji wa tungo zako?
Tayib, watu watafaidika sana kwa sababu ya sasa, ili mtu apate tungo zangu itambidi anunue CD, aagize CD ama atume ile flash disk atiliwe. Wakati huu mradi ukikamilika, itakuwa mtu pale popote ulimwenguni aliyopo aweza kupata kile anachokihitaji, na itawasaidia wengi kujielimisha yale mambo ya mashairi na kujua fikra za watu wa huku kwetu na mitizamo yao katika maisha na kadhalika. Kwa hivyo ni jambo ambalo la maana sana, na mimi nawashukuru wale ambao wametilia pondo mradi huu. Mungu awajaze kheri insha Allah wa taala.
Sikiza mwanangu, nikupe wasia, mimi ulimwengu ninauelea, nyingi nyaka zangu katika dunia, na haya yangu hebu nisikia, na wata ujana sitaurudia, mengi nimeona na kuyasikia.
Amu TV, the stories behind the